Tukiachana na hayo, mfanyabiashara Ann Njeri Njoroge aliyedai kupokonywa shehena ya mafuta ya dizeli ya shilingi bilioni 17 hakufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kawi kuhojiwa, jambo lililowakera wabunge wa kamati hiyo. Felix Wanjala na mengi zaidi.
Ann Njeri, mfanyabiashara anayedaiwa kumiliki shilingi bilioni 17 zenye utata kwenye sakata ya mafuta, alitarajiwa kufika bungeni hii leo kuhojiwa na kamati ya kawi, ila Njeri hakufika, tetesi kutoka kwa mawakili wake zikisema Njeri anaugua na hivyo ilikuwa vigumu ya yeye kujiwasilisha mbele ya kamati hiyo.
When the advocate says that they said Ann Njeri is immobile, he says that she's unwell and immobile. Someone who is immobile believe that must be treated, maybe hospitalized. Do you have any supporting documents to support that she's unwell, or even a medical sheet to indicate that she was attended to by this particular doctor who recommended that she could not attend to this particular committee, or just a mere letter from the advocate? Perhaps you shed light on that, because you only read the letter.
As far as I am concerned, I think she's a joyrider.
Hatua ya Njeri imeonekana kuwakera wabunge wanakamati wa kawi nchini, wakisema mama huyo anahitajika kutoa taarifa muhimu kuhusu utata huu unaozingira sekta ya kawi na Wizara ya Fedha kwa ujumla.
A different opinion, Chair. I would also think that it is good we also invite the KPA senior staffs to come and tell us the type of documents they have, whether genuine or whatever they may be. Senior members of KPA.
On matter security, I think Ann Njeri did not mention through the lawyer any issue to do with security in this letter. She talks about immobility.
Katika utata huu, Njeri anadai serikali ilimpokonya mafuta haya ya shilingi bilioni 17. Awali, wabunge wamelitaja swala hilo kuweka taifa katika mkondo wa kutoaminika na wananchi. Wabunge hao wanasema ni lazima mama huyo kuhojiwa na kamati hiyo kutoa ukweli kuhusu utata huu wa mafuta.
And further, Chair, allow me just to put a comment. This matter is so weighty. In the manner that it is handled, I think there is all the need. As a committee of energy, we are mandated to make intervention on any matters relating to oil.
Hapo jana tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC chini yake afisa mkuu mtendaji Twalib Mbarak ilisema tayari imeanza kufuatilia matukio kuhusu utata huu unaogubika sekta ya kawi nchini. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.